Nataka tuzungumze kitu kimoja, chanzo cha ushindi wa mwamini. In life, katika maisha haya kila siku, hata ndio maana watu wanaomba, watu wanafunga, wanatafuta ushindi juu ya jambo fulani. Always tunahitaji ushindi juu ya mambo, na kila mmoja ana jambo ambalo anapambana nalo, anahitaji ashinde. Mwingine hapa ulipo sasa hivi unapambana na hali ya uchumi, mwingine hapa ulipo unapambana na ndoa yako, mwingine hapa ulipo unapambana na familia, watoto sio wamefanya nini, mwingine unapambana tu na afya yako, mwingine unapambana na tabia yako, mwingine unapambana na nguvu za giza in one way or another, lakini yote ni mapambano. Katika mapambano haya tunahitaji ushindi. Unapopambana kila mmoja anahitaji ushindi, sema amen. Na ushindi kwa Mkristo ni lazima. Tatizo ni moja tu ndani ya kanisa, kwa nini watu hawaonekani kama ni washindi? Ni kwa sababu hawajui ni namna gani wanaweza wakashinda. Lakini leo nina siri moja tu nataka nikupe ya ushindi wako, ambao ukiitumia, ukiichukua, ukiivaa, ukaji-envelope nayo, lazima uwe mshindi. Nasema na mtu mahali hapa? Nasema na mtu mahali hapa? Twende kwenye sura Mwanzo sura ya 3 pale, mstari wa kwanza mpaka 11 nitasoma. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Sawa sawa? Msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4 anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Pigia mstari hilo andiko kama unaweza kupiga mstari. Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. That's where the problem is. Hapo ndio kuna tatizo kubwa sana. Mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamaniwa kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Akampa na nani? Na mumewe, naye akafanya nini? Kumbuka ni mumewe. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakajijua au wakajiona kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Now, mstari wa 11 akasema, ni nani aliyekwambia u uchi? Now, pigia mstari na hiyo, underline that one. Ni nani aliyekwambia u uchi? Nani aliyekwambia? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? That's the story. Hii story tunaifahamu. Kwa hiyo nimesoma kama kukamilisha wajibu, tuningeweza hata kuzungumza. Now, hii ni story ambayo ni very common. Watu wote, hii ni kitu kinajulikana sana, jinsi gani kilitokea bustanini Eden na nini kilitokea. Lakini bahati mbaya sana huwa hatuchukui muda kujiuliza, kwani nini kilitokea hapa hasa cha ajabu kilichotokea hapa ni nini? Angalia kilichotokea hapa. Mungu amemuumba Adam baada ya kutengeneza mazingira yote ya bustani na kila kitu, amemchukua Adam amemweka. Kitu kimekamilika. Adam akiwa mtu mkamilifu amewekwa pale, akiwa mtakatifu amewekwa pale. Amemfuata Mungu, amefuata sauti ya Mungu siku zote, akimsikiliza Mungu. Hajawahi kwenda kando ya sauti ya Mungu. Na kwa sababu aliendelea kukaza kuisikia sauti ya Mungu na kuyafanya maagizo ya Mungu, Adam akaishi maisha ya ushindi siku hadi siku. Siku hadi siku aliishi maisha ya mshindi. Hakuna mnyama aliyemvamia Adam.
Hakuna jambo baya lilomtokea Adam. Hata huyo nyoka hakuwa na sumu kali juu ya Adam, kwa sababu yeye ni mshindi. Haleluya! Kwa sababu yeye ni nani? Ni mshindi. Na ndio maana wakati tunazungumzia habari ya utakatifu hapa, niliwaambia utakatifu ni ukamilifu, ni ile hali ya kuwa kama Mungu, ni ile hali ya kuwa kama Mungu. Ndio maana Paulo alipokuwa na hali ya kama Mungu, akiwa katika kisiwa cha Malta, alipomshika nyoka alivyotambaa kwenye mkono wake, wale watu wa kisiwa cha Malta, kwa sababu Paulo alikuwa ametoka kwenye janga la ajali ya baharini, wakasema huyu jamaa amekaa baharini siku 3 amenusurika, alafu anakuja hapa nyoka anataka kumuua tena. Huyu jamaa haki haitaki aishi. Haleluya. Wanasema haki haitaki hata aishi. Hata haki haitaki aishi huyu mtu. Huyu ni mtu muovu, huyu ni jambazi. Haki haitaki aishi, huyu ni jambazi. Lakini baada ya tukio la nyoka, wakasubiri kifo cha Paulo, hawakuona hata kutetereka wala kusinzia macho, anaota moto, lugha ikageuka, wakasema huyu ni Mungu. Yanakuelewa? Welcome pastor. Wakasema huyu ni nani? Huyu ni Mungu. Kwa sababu gani? Wameona kitu ambacho si kawaida ya mwanadamu, kwamba kwa yule nyoka, na wataalamu wa mambo, wadadavuzi wa mambo wanasema kwamba yule ni aina ya nyoka ambayo hata akikutambaa tu hivi akikwaruza lazima ufe, kwa sababu sumu yake iko everywhere kwenye mwili, anaishi kwenye sehemu za baridi. Yule nyoka ni very dangerous, lakini Paul hakufa. Sasa kuna story nataka ibadilike leo kwenye maisha yako hapa. Uko tayari? Uko tayari kwa hilo? Kuna story lazima ibadilike hapa. Mara nyingi watu wanafikiri kwamba shouting, kupiga kelele kwa Mungu sana is when you get your victory. No. Unafikiri kwamba ukiomba sana, ukipiga sauti sana, ukifanya nini ndio unapata victory. Mimi ni muumini wa maombi ya sauti wala si ya pingi. Sawa sawa? Mimi ni muumini wa maombi ya sauti. Huwezi kuomba unamumunya kama unamumunya sukari, no. Lazima useme anga isikie. Sawa sawa? Lakini majibu hayatokani na hiyo. Hayo maombi unayoomba lazima yawe na kitu ndani yako. Kile kitu unataka kukizungumzia leo ambacho kinatakiwa kitokee ndani yako, kiambatane na maombi upate ushindi. Na hiki kitu kikiwa ndani yako, hata usipoomba ushindi unao. Sema amen. Nasema na mtu mahali hapa. Hii kitu ni kitu rahisi sana, kitu rahisi sana. Angalia story hii. Adam anakula tunda ambalo alikatazwa asile. Halafu Biblia inasema, wapi nilikwambia mara kwanza upige mstari? Mstari wangapi nilisema? Sorry. Watano. Haya, watasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa nisikilize kitu kimoja. Kuwa kama Mungu haimaanishi kujua mema na mabaya. Mungu alivyomuumba Adam akamtengeneza na Hawa akaweka pamoja, sio kiu ya Mungu uyajue mabaya, wala sio lengo la Mungu uyajue mabaya. Ndio maana mara nyingi mimi sipendi habari ya kufundisha watu habari za mbinu za wachawi, kwa sababu hata mimi sizijui, wala sihitaji kujua mbinu za wachawi. Ukienda habari ya kusema njoni tunajifunza juu ya mbinu za wachawi, mbinu za wachawi hazikusaidii. Biblia imesema sisi tuvae silaha zote za nani? Za Mungu, ili tupate kushinda. Tunashinda kwa sababu ya silaha za nani? Za Mungu, sio kwa kujua mbinu za wachawi. Once unajua noti halisi, noti fake haikupi shida. Niliwaambia siku moja hapo, kuna wale jamaa wale FBI wale wanaoshughulika na mambo ya si money laundering na nini na nini, wale mambo ya fedha. Hata hapa tuna kitengo cha polisi hapa kinashughulika na money laundering si na nini na hivyo mambo kama hayo, na mambo ya fedha, utakatishaji wa fedha na fedha fake na nini. Sasa wale wanafundishwa kutambua fedha fake, lakini hawaonyeshwi fedha fake ni ipi. Wanapewa pesa halisi dola 100, anafumba macho, anaishika namna hii, dola 100, anaijua kwa vidole. Hii ni dola 100. Wakimpa dola 20, sema this is $20, anaijua kwa kidole. This is $10, this is $5, anaijua kwa kidole. This is $50, anaijua kwa kidole. Alafu wanamshikisha fake, anasema this is not money. Hii sio pesa. Kwa sababu gani amejua sio pesa? Kwa sababu amezoea kushika pesa halisi. Mkristo unatakiwa kujua kweli ya Mungu na wema wa Mungu, sio ubaya. Sio upande wa ubaya, sio kazi yetu. Si nasema na mtu mahali hapa? Nasema na mtu mahali hapa. So huyu anaambiwa kwamba siku mkila, Mungu anajua mtafunguliwa macho, mtajua mema na mabaya. Mungu alivyomuumba Adam alimwambia Alisema kabisa na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Alafu hapa anadanganywa kwamba utafanana na Mungu. Tangu siku anaumbwa, kabla hajaumbwa, alishafananishwa na Mungu tangu mileleni. Ndio maana ukisoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na 4 anasema tulichaguliwa kabla ya kuumbwa kwa misingi ya nchi. Kwa kabla ya misingi ya nchi tayari tulishafanana na Mungu. Si anakuelewa haya? Yanakuelewa haya? Nasema haleluya. Nasema haleluya. Alright, mstari wa 7 anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adam, akamwambia, u wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi. Swali hili zuri, anasema nikajificha. Akasema ni nani aliyekwambia u uchi? That's where the question is. Adam anajificha, alafu anasema niko uchi. Na Mungu anamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Nani aliyekwambia? Sababu siku zote sijawahi kukupa nguo na siku zote hujawahi kuona wewe uchi. Sasa leo nini kimekufanya uko uchi? Failure ilianzia hapo. Kushindwa kulianzia hapo. Siku alipoona udhaifu wake, siku alipoona mapungufu yake, akayapa nguvu zaidi ya nguvu aliyowekewa na Mungu, then alianza kushindwa. Sio kama nimeeleweka hapo? Nimeeleweka hapo? Siku Adam alipoona udhaifu na akaupa nguvu zaidi ya uweza wa nguvu aliyowekewa na Mungu, Adam akaanza kufeli. Na hapo ndipo Wakristo wengi sana wanafeli. Always Wakristo wanaona madhaifu yao, hawaoni nguvu yao. Hawaoni nguvu yao. Failure kwako inaanzia pale unapoanza kuyapa nguvu madhaifu ambayo unahisi unayo wewe. Na kuna baadhi ya madhaifu unafikiri unayo, kumbe hata hauna. You don't even have. Kuna baadhi ya madhaifu unafikiri unayo kwa sababu tu umekariri vitu fulani, kumbe hata hauna hayo madhaifu. Sasa nasema na mtu mahali hapa? Naelewa kinachokisema hapo? So, kinachoweza kukupa ushindi kwenye maisha yako ni vile unavyojiona wewe. How do you see yourself? How do you see yourself? Wewe unajionaje? Sio swala watu wanakusema nini. So unajua Yesu alivyouliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Sio kwamba alikuwa anatafuta zile comment ndio zimpe nguvu. Hii alijua mimi ni nani. Anajijua kabisa mimi ni nani na nafanya nini, najitambua. Lakini watu wanasema mimi ni nani? Alikuwa anataka kuwafungua akili tu hawa. Sawa sawa? Wakaanza kusema wanasema hivi, wanasema hapo, akasema na nyie. Nyie na nyie kila siku hao pembeni na nyie mnasemaje? Ndio Petro akajibu swali. Akamwambia wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akasema no, that is not from you. Hiyo haitokani na wewe, ni Mungu amekufunulia hiyo kitu. Sababu kwa akili ya kawaida huwezi kuiona sasa hivi hiyo. Nini unajiona? Unajionaje wewe? Wewe unajionaje? Jinsi unavyojiona ndivyo utakavyoshinda au kushindwa. Na kinachokupa ushindi ni vile unavyojiona. Kinapokupa kushindwa pia ni vile unavyojiona. Ukijiona mnyonge, ukijiona dhaifu, utakuwa defeated every day. Kila jambo litakushinda. Ukijiona unaweza, akili yako ikiona unaweza, unapasua pasipowezekana. Pale ambapo watu wanasema no, hili jambo ni gumu, wanaona unaenda kawaida sana. Naelewa kinachosema hapa? Wanaona unaenda kawaida mno. Kwa sababu gani? Huoni huo ugumu, kwa sababu ndivyo unavyojiona wewe. Muulize jirani yako, unajionaje? Wewe unajionaje? Na ndio maana utasikia hata kwenye maombi ya watu wajinga ndani ya kanisa, wajinga ndani ya kanisa, utasikia wanavyoomba, Baba mimi ni dhaifu sana, you are stupid. Na yeye mwenyewe ametuambia kabisa pale ambapo ni dhaifu, ita kwamba wewe ni mwenye nguvu. Sema mimi mwenye nguvu. Kiri nguvu, sikiri udhaifu kila siku. Kila siku unasema Baba mimi ni takataka, you are stupid. Naenda akasema nimetukana, alafu nikuonyeshe kwenye Biblia kama stupid maana yake nini. Mpumbavu amesema hakuna Mungu. Sasa imesema, si ndio? Mpumbavu amesema, si ndio? Yeah. Kwa hiyo kuishi kinyume na Mungu anavyosema ni kusema hakuna Mungu. Ni upumbavu. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa haya? So ushindi wako hauko kwenye maombi tu pekee. Ushindi wako hauko kwenye kukiri tu. What are you confessing? Lazima iwe hivyo ndani yako. Fungua Mithali 23:7 haraka pale. Fungua, nimesema sio kuandika. Fungua.
Fungua tusome, mimi nina haraka hapa. Fungua kwanza tusome afu utaandika. 23:7. Mithali 23:7. Fungua haraka haraka. Umefika? Mithali 23:7. How unajionaje wewe? Unajiona ni mtu wa namna gani? Swala sio kimo chako mfupi au mnene mrefu sima. No. Swala ndani unajionaje ndani? Ndani yako unajiona wewe ni nani? Hebu tusome kwa sauti 1 2 3 twende. Hicho kinatosha kipengele. Soma tena hicho. Sema maana nionavyo. Sema tena hivyo. Rudia tena mara ya pili. Rudia mara ya tatu kwa nguvu. Rudia mara nne kwa kujiamini. Mara ya ngapi hiyo tunaenda? Sema mara ya sita sasa. Sisitiza mara ya saba. Wewe unaonaje? Unaonaje? We had this man, tulikuwa na jamaa mmoja kijijini kwetu zamani anaitwa Makoe. Ni Msukuma lakini alikuwa anakaa kwetu kule. Sasa huyu Makoe kwa Kisukuma nafikiri ni matatizo, ni problem. Na huyu jamaa alikuwa ni problem himself. Kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi sana, kazi zote ngumu pale kijijini, kazi zote ngumu, chimba shimo refu, fyatua matofali, beba mizigo mizito, nini anafanya. Ana miguvu sio ya kawaida. Lakini ka kijana kadogo kakimtushia nitakupiga, anakimbia, hujawahi kuona. Hajawahi kujijua jinsi alivyo. The guy is very strong. Ana nguvu nyingi sana, ananyanyua mizigo ambayo hakuna mtu mpaka wabebe sita, yeye anabeba peke yake. Lakini akitishwa kidogo hivi mbio. Siku moja usiku kuna mtu akasema, Makoye leo nitakufundisha kazi. Si akataka kuokota, alifyatuka akapita kwenye shamba la mihogo, akaacha barabara. Vunja akachoma choma na mihogo humu. Anakanyaga mihogo, miti ya mihogo inavunjika, anaenda mbio, anaogopa kupigwa na kamtu ambako angeweza kakafinyanga tu hivi. Na ndivyo Wakristo walivyo. Hamjui jinsi mlivyo, ndio maana mnafeli kila kona. Na ukijitambua kwamba Mungu alivyo ndivyo nilivyo, hakuna kitu kinasimama mbele yako. Hamjaelewa. Hamjaelewa nilichowaambieni. Siku mkijitambua kwamba alivyo Mungu ndivyo nilivyo. Sawa sawa? Sema alivyo Mungu ndivyo nilivyo. Sema tena. Aha. Sema kwa sauti. Aha. Sema kwa kumaanisha. Lazima uanze kujiona kwamba uko vile Mungu alivyo. Kwa sababu kuna namna ambayo Mungu ametutamka tuko, lakini tunaishi tofauti na alivyosema. Na hii ndio ilimwangusha Adam, kwa sababu Mungu amemwambia tofauti, yeye anafanya tofauti. Na kama hujioni kile ambacho Mungu amekisema kwako, wewe ni failure. Hamna kitu utashinda kwenye maisha, hamna mahali utapenya. Mpaka siku ukikaa ujione kile ambacho Mungu amekisema kwako, kwamba hiki ndicho Mungu alisema mimi ndicho. Then ukianza kukiishi hicho, wewe ni mshindi. Nasema na mtu hapa? Naeleweka ninachokisema hapa? Yeah. Sasa Adamu anasema tuko uchi. Sasa sikiliza, wewe umejionaje uko uchi? Kuna siku nilikupa nguo? Hapana. Kuna siku niliwahi kuja hapo ukavaa nguo tukawa, mbona siku zote tunaongea? Nani amekwambia uko uchi? Nani amekwambia? Mwambie jirani yako wewe, nani amekwambia wewe ni dhaifu? Muulize wewe, nani amekwambia? Muulize nani amekwambia? Nani amekwambia wewe ni dhaifu? Muulize wewe. Nyie vipi? Wewe sikiza maombi utajua. Unajua sio lazima mtu aseme mimi ni dhaifu. No, maombi yake ndio yanamshtaki mwenyewe. Ana matamshi anayoyatamka kwenye maombi. Mimi huwa nafanya utundu sometime tukiwa kwenye maombi, mimi na pause nasikiliza watu wanavyoomba. Nione hivi na watu wanajua kuomba au wanabwabwaja tu hao. Utasikia Mungu, yani baba, ungejua baba. Unafikiri shoga yako huyu? You talking to God, alafu unaongea kama unaongea na shoga yako. Angejua nini sasa kwa mfano? Huh? Hallelujah. Nasema hallelujah. Tusome Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5, Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Amesema kwa kitu gani? Kwa neno. Anamwambia Yesu, kwa neno lako nitashusha. Now watch here. Watch now. Huyu ni Petro. Unajua huyu Yesu huyu hajawahi kuvua. Huyu Yesu hajawahi kwenda na mtumbwi akavua ziwani. Hajawahi. Kwa hajui maswahibu sijui ya huko ziwani kwenye maji huko. Hajui madhara, hajui mateso yanayopatikana kwa wavuvi. Na ndio maana mimi nasema kama ni mboga ambayo inatakiwa iuzwe, kitoweo kiuzwe ghali ni samaki. Mazingira ya baharini na ziwani sio ya mchezo. Ng'ombe anatakiwa auzwe rahisi tu. Ng'ombe sana kula majani mwenyewe tu hapa nje tunamuona. Lakini unaenda kutega vitu ambavyo huvijui huko ndani. Watu wengine wanavuaga vitu vya ajabu vinawachanganya kwenye nyavu. Unaona? Wanakimbia wanaacha nyavu huko. Kwa sababu gani? Mazingira ya ajabu ajabu huko. Sasa Petro ni mtaalamu. Wanajua time ya kuvua. Unajua masaa ya kuvua, wanajua. Wanajua mahala pa kuvua, wanajua hata direction ya upepo ikienda hivi samaki wanakuwa upande gani. Wameshafanya search, wamepambana, wamevua, wametafuta usiku kucha, hawakupata samaki hata kidogo. Wamerudi asubuhi wamechoka, wanaosha nyavu, wazianike hapo, wakalale, wajaribu labda usiku tena, au kwa sababu wavuvi wengi wanavua usiku. Wanakuwa huko usiku usiku. Sasa yeye hapa anakuja Yesu. Hebu angalia mchezo huu hapa. Hapa anakuja Yesu. Alafu anamwambia, hebu baada ya kusema maneno yake anamwambia, hebu Petro, hebu chukueni nyavu, weka kilindini, mvue samaki. Petro anajua mchana kwanza hatuendagi. Kwanza sio time ya kuvua. Unaona? Sio time ya kuvua. Lakini alafu pia tumeshasota usiku kucha. Hakuna samaki. Alafu hata hivyo tumechoka. Na akamwambia wazi kabisa, kwanza tumechoka. Tumeteseka usiku kucha. Na wewe unasema tupeleke nyavu sasa hivi. Lakini Petro akarudi kwenye akili zake, kwenye fahamu zake, akamwambia, lakini kwa neno lako nitapeleka nyavu. Kwa neno la nani? Kwa neno lako. Kwa hiyo Petro hakwenda kuvua kwa akili au kwa mambo mengine, alienda kuvua kwa neno. Anakuelewa haya? Alifuata nini Yesu amesema. Alienda akalibeba ndani yake lile neno la Yesu. Hakulichukua, sio copy and paste, no, alichukua likawa la kwake yeye. Kwamba Yesu amesema chukua nyavu ukavue samaki. Yeye akasema nachukua nyavu navua samaki. Sio kwenda kujaribu. Kwa alikwenda kwa sababu neno limesema. Na watch here. Unachokuwa ndani yako, nisikize vizuri hiyo. Nisikize vizuri. Utakuwa ndani yako kile ulichokula. Kile ulichokula ndio unakuwa wewe. Hapo ulipo ni matokeo, yani mwili wako ulivyo hapo ni matokeo ya chakula unachokula. Sio, mnanielewa? Hayo ni matokeo ya chakula unachokula. Ndivyo muonekano wako ni matokeo ya chakula unachokula. Ndio maana wengine wakishakula vibaya, wakivimba, wanaanza mazoezi kupunguza kile walichokula mwilini. Wanajaribu kukifyonza, kukitoa ili arudi kwenye shape fulani hivi. Sasa neno la Mungu likiingia, kuna watu wengi sana wanalitumia vibaya. Na huwa halijawa sehemu ya wao. Wanakaa tu wanaanza kusema kama ilivyoandikwa. That's mambo ya kijinga kabisa. Kama ilivyoandikwa, neno limesema, kama limesema. Hilo halijawa la kwako na haliwezi kukupa ushindi hilo. Neno la Mungu linatakiwa likae ndani yako. Alafu liwe sehemu ya wewe. Kama chakula ulichokula kilivyo sehemu ya wewe. Kwa ndio maana unapokwenda kunyanyua kitu kizito kama hivi, nikinyanyua hii hapa, sisemi kwa nguvu ya chakula. Sio, umenielewa? Unaweza sisemi hivyo, kwa nguvu ya chakula nilichokula. Nina nguvu ya chakula. Mnaona nguvu ya chakula. Sasa ndio maombi mnaomba nyie. Wewe unaponyanyua hii stuli tunajua kabisa hiyo ni nguvu ya nini? Ya chakula. Lakini Kwenye akili yako huoni ni nguvu ya chakula, unaona ni wewe unanyanyua. Hapo nimeeleweka vizuri hapo? Kwenye akili yako hakuna nguvu ya chakula hapo. Kwenye akili haipo. Ni nguvu ya chakula, lakini wewe hata siku moja, hata ninavyosema hapa ndio mnaanza kutafakari. Haujawahi kutafakari kwenye akili yako kwamba huwa nguvu zangu ni nguvu ya nini? Ya chakula. Hujawahi kuwaza hicho kitu. Huwa ni nguvu ya chakula. Lakini kwa sababu ile nguvu ya chakula imekuwa sehemu ya wewe na chakula ni sehemu ya wewe, kile chakula tena hakiko kwenye mahesabu, ni wewe. Si mmenielewa? Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Unavyojilisha linapokuwa sehemu ya wewe, hauwezi kufika mahali unasema kama ilivyo neno. Ukiona mtu anasema hivyo, huyo si lolote wala si chochote. Sasa leo ndo mmejitambua. Kama ilivyoandikwa, kama ilivyosemwa, Bwana amesema. Hayo unatumia maneno ya mwingine yafanye kuwa ni wewe. Kwa unapokwenda unaamuru wewe. Ndio maana amesema andiko. Wewe nitakuonyesha maandiko kidogo. Haleluya. Sio, umenielewa? Kwa huyu jamaa alivyoweka nyavu hakusema kwa, alimwambia Yesu kwa neno lako nakwenda, si ndio? Lakini alipokwenda kwa samaki hakuambia kwa lile neno. Alifanya yeye. Hakuambia kwa mmesikia samaki huko? Mmesikia Yesu alivyosema? Mtaipa Yesu kwa neno la Yesu alilolitamka. No, hakusema ujinga huo. Lakini Wakristo that's what they do. Sikia kwa sawa sawa na Mithali 3:4. Sawa sawa na nini? Si eti ndio anaomba, una kopi. Sio la kwako. Neno la Mungu kuzaa matunda yako mpaka liwe wewe. Hapa si kama naeleweka vizuri. Unanielewa? Ndio maana walokole ukiweka mikono juu ya mtu namna hii, usiposema kwa jina la Yesu, ukasema tu pepo toka, useme tu mwenyewe pepo toka. Sema hajasema kwa jina la Yesu. Roho nyingine hii. Kwa sababu wao lile neno kwa jina la Yesu, huyu Yesu hajawa sehemu ya wao. Yesu akisha kuwa pato, wewe ni wewe Yesu, Yesu wewe yuko, yani unajitambua hivyo na ndivyo unavyojiona. Already unapomweka kusema pepo toka, ni Yesu tayari kwa jina limeshakuwa applied hapo. Sababu jina linakaa ndani yangu, Yesu, so long as Yesu anakaa ndani yangu, jina linakaa ndani yangu, si ndio mama? Ugali unapokaa ndani yako, mbona husemi? Kwa jina la ugali, kwa nguvu ya ugali. Haleluya. Nataka ninyanyue hii? Nataka kwa nguvu ya ugali. Hapana, unanyanyua tu. Ugali ulishakuwa sehemu ya wewe. Sawa sawa. Umenielewa mtumishi? Angalia story moja hapa ingine. Very simple story. Marko 14 22 mpaka 31. Utasoma kwa wakati wako. Marko 14 22 mpaka 31. Hii story ya Petro kutembea juu ya maji. Now this is what happened. Angalia. Utasoma kwa wakati wako. Petro na wenzake wako kwenye mtumbwi, alafu wametangulia, baadaye wanaona kitu kinakuja juu ya maji. Akili yao haikuconnect kabisa kwamba huyu anaweza kuwa mtu au mwanadamu, haiwezekani. Waliona ni kitu cha ajabu, na tuko ziwani, tuko katikati ya maji. Hii ni kitu gani? Hofu, Biblia inasema hofu ikawajaa, wakawa na hofu ya lile jambo wanaloliona. Na wakaanza kujiuliza ni nini? Alipozidi kusogea, kama mbona kama ni mzee huyu Yesu huyu kama Yesu, lakini anakujaje juu ya maji? Baadaye wakaona tu tumsemeshe, tumsemeshe, maana huyu anazidi kusogea, huyu anakuja kwa spidi, huyu anazidi kusogea, huyu kama sio yeye tumekwisha. Ndio Petro kiherehere, eti Bwana, kama ni wewe niambia na mimi nije. Akamwambia njoo, kama ni wewe niambia na mimi nije. Akamwambia njoo, alisema tu njoo, wala sio maneno mengi, njoo, just come. Alafu Petro lile neno njoo akajua ni juu ya maji, si ndio? Nikawa ndani yake njoo. Kitu alichokichukua Petro ni ile neno njoo. Kwake yeye nenda. Yeye yule amesema njoo, ina maana mimi niende, si ndio? Alipotoka Petro, kilichokuwa na nguvu ndani yake ni lile neno njoo. Kwa mguu wake hakukanyaga maji, alikanyaga kwenye neno njoo. Sawa sawa. Kwa yeye hilo tu njoo. Sasa amesema hivyo njoo. Na Wakristo wengi wanafeli kwa sababu hawaamini alichokisema Mungu.
Nasema uongo kwani hapa? Kumtegemea Mungu sio kitu cha mchezo. Kumtegemea Mungu. Petro anaonyesha kumtegemea Mungu 100% kwamba anakanyaga, alitembea, lakini baadaye Biblia inasema akili yake ya kawaida ile kama ya kwenu ile ikarudi. Ile kama ya kwenu ikarudi. Akaanza kuona, haya si ni maji. Mwanzoni hakuwa na maji pale. Kulikuwa na neno njoo. Yanakuelewa? Na akakanyaga juu ya nini? Ya maji akatembea. Sasa utasikia watu hata wainjilisti wengine wajinga kweli. Petro, usiwe mwoga kama Petro. Jaribu wewe. Usiwe mna hofu hofu, waoga kama Petro, alishindwa kutembea juu ya maji. Yeye alienda, angalia, alienda hatua mbili tatu. Wewe ni moja tu unaenda kama jiwe tu. Niliona macomedian fulani si wa Kenya wale walifanya comedy, walienda kwenye swimming pool. Sasa mmoja akawa yeye ndio pastor, wengine wafuasi. Akaambia leo tunadhihirisha imani. Na imani yetu tunakudhihirisha kwa kutembea juu ya maji. Wamevua nguo, wana vinguo vyao vya kuogelea vile. Na watu wamejaa hapo kibao. Walichekesha watu, mmoja anawachukua video. Wakasema sasa kwa jina sina nini nini moja twende, wakakanyaga wote wakatumbukia. Alafu pastor akasema okay, it is a day but we will try next time. Leo pia ni siku, lakini kesho tutarudia tena ili zoezi. Leo limekataa hili, tutarudia tena. No, hatujaribishi kwa namna hiyo. Walikuwa wanajua kabisa hawatatembea, walikuwa wanataka kuchekesha, si ndio? Sisi hatufanyi vituko. Mwambie jirani yako sisi hatufanyi vituko. Nasema na mtu sio hapa. Yanakuelewa? Yanakuelewa? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba yani kitakachosababisha ujione muweza, mwenye nguvu, mshindi ni kile unachokula. Nacho ni neno la Mungu. Nalo ni nini nimesema? Neno la nani? La Mungu. Linakukamilisha. Linakukamilisha. Linakujenga. Linakutia nguvu. Then unaanza kuviona vitu vyote kama Mungu anavyoviona. Sasa kama ni vigumu kwa Mungu na utaviona vigumu. Kama huwa hakuna kigumu kwa Mungu, vyote sio vigumu. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa? Angalia andiko tumalizie hapa. Fungua Mathayo 17:20. Ngoja nianzie mstari wa 19 na nyinyi mnifuate vizuri. Sawa sawa. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Mmesikia lugha hiyo? Mmesikia kipengele cha mwisho? Mimi nilikuwa nataka zaidi kipengele cha mwisho. Sasa sikiliza. Hawa jamaa wamemletewa huyu, wamehangaika naye, hakuna. Nao hapa anakuja Yesu. Yule jamaa aliona hao wanafunzi wameshindwa. Wewe nimwambie boss mwenyewe, boss, hao wanafunzi wako wamekuja, mtoto wangu ana shida ABC, lakini wameshindwa kabisa kunisaidia. Halafu akasema okay, mleteni, akatoa pepo. Baadaye wakaona sisi kwa nini tulishindwa? Sababu ni nini? Unaona, siku hizi hata watu hawajiulizi maswali, wanamwendea kwa faragha. Mimi na kijana wangu, mwanafunzi wangu pale Mwanza, anaitwa Jerry. Ndio sasa hivi si niko huko. Hakuna difference kule ukienda sasa hivi. Yaani yule ni mwanafunzi. Unajua wanafunzi? Very humble mwanafunzi. Ya, amekuwa na mimi kwa muda mfupi, na mimi let me tell you the truth, ameshawapita wengi wa hapa. Anakuja nyumbani ananiuliza, baba, hiki nikimfundisha ni hivyo hivyo. Juzi Yovino amenipigia simu, yuko kule Mwanza, anasema baba, nimefika hapa nimekuona kwa macho ingawaje haupo. Anasema yule kijana anavyoshika mic, anavyotisii nashikaje hata sijui. Anavyoshika, unavyoshika mic, anavyoongea, vitu anavyofanya ni exactly 100% kama wewe. Na nini anasema anafundisha kama wewe. Unaona? Yaani kile mimi nikifundisha nakaa kama kitu hajaelewa atanifuata, nitamwambia you are a pastor, namfafanulia, tunaviweka wazi, nampa references zingine, nikamwambia hii nimesema kwa ufupi. Unaweza ukipanua ukaenda hivi. Anasoma anakwenda sasa hivi hata kama sipo. Watu wanaenjoy, wanafanya, nasema uongo lini? Huyu hapa wa Mwanza ametoka Mwanza atawaambia.
Wana enjoy eh? Na vitu vingi sasa hivi namwachia anafanya yeye. Mimi si unanijuaga sinaga ile ya wivu. Ile ya kukaa si mtu nini. Mimi nataka watu wakue. Na sasa hivi nimeshapanga wawili watatu wengine, nikitoka huku naanza kuwa groom wengine. Nataka kutengeneza wengi. Ndani baada ya miaka 5 nataka tukamate kanda ya ziwa ile few. Kila mji, kila mji, kila mji tuweke pastor. Kila mji tuweke mtu pale. Utasikia pananoga kweli kweli pale. Unaona? Wanatengenezeka. Sasa lazima mwanafunzi angalia hawa jamaa wanamfuata Yesu kwa faragha. Yaani they are serious na kitu wanachokifanya. Very serious. Hawataki mzaha. Kwa nini sisi tumeshindwa? Akamwambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sasa watu ukiwaambia imani hawaelewi hata maana ya imani ni kitu gani, ndio shida. Watu wengi mko hapa hamjui nini maana ya imani. Kuna mtu mmoja nimeona clip moja anafundisha, akamuuliza sasa imani nini? Anasema imani ni imani, yani ndio hivyo. Sio hivyo tu. Anasema? Ndio hivyo? Ndio vile, ndio hivyo, yani ndio vile yani. Imani, wewe unataka aje sasa? Sasa problem ni imani. Now, unajua tukianza kudefine imani, tunaweza tusipate majibu ambayo mnatarajia, si ndio? Lakini cha msingi imani hujengwa. Na imani inajengwa kwa wewe kujilisha kweli ya Mungu na kuanza kuiishi. Unapoipractice ile kweli ya Mungu, inaanza kukujengea uhalisia wa uungu ndani yako. Yaani kila ambacho Mungu anakisema kinaanza kuwa ndio sehemu ya mind yako. Kinakuwa sehemu ya akili yako, kinachukua akili yako. Kikishakuwa akili yako, unaanza kukiishi. Yaani vile unatembea sio kama unaigiza, yaani ndivyo kinavyosema ndivyo unavyoishi. And that is faith. Labda kwa kifupi niseme hivyo. Hiyo ndio imani. Sasa hawa jamaa walishindwa kukiisha anachowafundisha. Ndio akasema ni upungufu wa imani. Lakini akasema hivi, kuna kitu kimoja amesema hapa. Mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali. Tena leo nitaka kuja na punje za miharadali hapa, miharadali hapa. Nitakuja. Vipo vingi tu. Siku ya haradali si nyingi tu. Nyingi tu. Sasa ukachukua kale kaharadali kale kakiwa kameiva, katafune. Ni vitamu sana. Katafune. Ukatafuna kana tumbegu tudogo, invisible, almost invisible. Kwa macho sio rahisi uvione. Sio rahisi uone vile vimbegu vya haradali. Kwa macho sio rahisi. Utavifeel, utavisikia tu kwenye nani, kwenye katunda mle utavisikia wakati meno yanaviponda ponda. Lakini kukaona ni ngumu, ngumu sana. Si vinaotaje hata mimi sijui wanaoteshaje, hata mimi sijui. Wengi wanaitumia miharadali kama miti ya kivuli, wengi sana wanatumia. Sasa anakuambia ukiona hako kapunje kamoja kalikuwa ndani ya hilo tunda kamoja kama hako kanaondoa mlima. Sasa kwa maana nyingine anawaambia mkikubaliana hata kidogo na kile ambacho mimi nakisema, kile ambacho neno langu linasema, mnakuwa washindi. Problem ni kukubaliana na anachokisema Yesu. Kile ambacho anasema Yesu unakichukua kwa uzito gani? Ndio maana akawaambia wanafunzi wake, angalieni sana jinsi msikiavyo. Angalieni sana msikiavyo. Jiangalieni msikiavyo. Take heed. Jiangalieni sana jinsi msikiavyo. Anasema kipimo kile mnachopima ndicho mtakachopimiwa. Sasa lile andiko la Marko linalosema hivyo ni tofauti na vipimo vingine vyote, maandiko yote ya vipimo kwenye Biblia. Kwa maana nyingine, uzito unaolipa neno la Mungu litakupa majibu sawa sawa na uzito uliolipa. Hapa sio nimeeleweka? Kwa uzito unaolipa neno la Mungu litakupa majibu au matokeo sawa sawa na uzito uliolipa neno hilo. Pa. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea haya. Lakini hapa kipengele cha mwisho very sweet. Mathayo 17:20, sio? Anasema hivi. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka. Ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Sema hivyo kwamba hakuna lisilowezekana kwangu. Sema. Sema tena. Maanisha, maanisha, sema. Sema kwa kumaanisha kabisa. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Amen. Sasa yeye amesema hakuna lisilowezekana kwetu, hakuna jambo ambalo litakuwa haliwezekani kwetu, si ndio? Ina maana hakuna lisilowezekana kwetu tukimwamini. Tukimwamini Kristo hakuna lisilowezekana kwetu. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Sasa wewe unamwamini Yesu?
Wangapi wanamwamini Yesu hapa? Mbona mnaonyesha kwa mashaka? Shusha, hebu shusheni. Wangapi wanamwamini Yesu? All right. Wangapi hawamwamini Yesu? Hawamwamini Yesu. Kwa wote mnamwamini Yesu. All right. Wote tunamwamini Yesu? Hebu tuwe serious kidogo. Mimi nachoka hapa, msinichoshe bure. Hebu tuwe halisi. Unamwamini Yesu? Tunamwamini Yesu? Okay, amesema tukimwamini hakuna lisilowezekana kwetu. Sasa tunamwamini? Tunamwamini. Mangapi haiwezekani kwako? Mangapi? Turudi kwenye uhalisi. Si ni mengi tu. Unafikiri kwa nini haijawezekana? Kwa sababu hujawahi kuchukua ile neno likawa sehemu ya wewe. Mengi tu yawezi, mengi. Hata sasa unawaza mambo ya hovyo hapa. Hata sasa unawaza ukitoka hapo unakula nini? Haliwezekani hata hilo. Hata sasa unateswa na kodi ya shilingi 70,000. Unateswa sasa hivi na kodi tu. Unaona? Hata sasa hivi bado kuna kichomi hapa kinakusumbua. Hujaweza chochote. Hata sasa hivi bado una tabia za una hasira hapa, muongo bado uko hapa. Kwa sababu gani? Hujakaa kwenye hii kitu. Na unang'ang'ana kushinda, sio kwamba umelegea, sio kwamba no, unang'ang'ana. Pamoja na kung'ang'ana kuna vitu vinakushinda. Kwa sababu gani? Hujachukua ile neno ukaliishi likawa sehemu ya wewe. Kwamba unatembea na, kwanza mtu inakuwa hivi, nisikilize sasa hapo. Angalia uhalisia unakuwa hivi. Sio kwa sababu ukitembea unasema hakuna lisilowezekana kwangu. Hakuna. Huyu ni mtu muoga. Huyu ni uoga. Unaelewa? Hiyo ndio bado ile ni copy and paste, si ndio? Hakuna lisilowezekana. Okay, kwa kuanzia mwanzoni lazima ukiri hivyo. Unaenda nalo, lakini unaanza kupractice neno unafanya. Amesema nini unafanya. Mwisho unakuta kila ukifanya vitu vinatokea. Ukifanya vinatokea. Then ndani ya akili yako ina conceive kitu kwamba mimi naweza vyote. Akili ndio inachukua hivyo. Kwa hiyo unajikuta unatembea hivyo, no, uko normal, lakini vitu unavishinda. Kwa sababu akili yako inajua, inajitambua tayari kwenye damu, kwenye mishipa kwa mimi ni mshindi. Hapa sina naeleweka vizuri hapa. Naeleweka vizuri hapa. Unajua mara nyingi tunafanya vitu vya maigizo, sio sisi. Inatakiwa tuwe sisi, sio maigizo. Lakini ngoja niwaambie ni ukweli leo. Walokole wengi ni waigizaji. Na hata hapa mnaigiza. Niwaambie mnavyoigiza. Mnaigiza, mnaweza wakati hamwezi. Inatakiwa iwe halisi. Itoke kwenye kuigiza ihamie kwenye uhalisi. Si kama naeleweka vizuri? Usiigize haleluya, mimi ni mwana wa mfalme, nayaweza mambo yote. Haya maigizo. Sawa sawa. Inatakiwa kwenye maisha halisi unapotembea vitu unafanya unayaweza. Yaani inakuwa kweli unayaweza, sio maneno. Umetoka kwenye maigizo umehamia kwenye uhalisia. Si hapa nimeeleweka? Na haya maigizo unapoigiza kila mtu, hata shetani anajua unafanya mzaha. Na Mungu haioni kwa sababu sio halisi. Tunapoambiwa kuvaa utu mpya, tunamvaa Kristo kwa uhalisia. Alafu tunamuishi kwa uhalisia. Tunakuwa ndio yeye, sisi ndio yeye. Yeye unakuwa halisi kabisa. Kwani ndivyo ulivyo. Kwa hiyo inakuwa ni natural life kwako, sio vya kuigiza wala sio vya kujifanyisha. Hii habari narudia tena. Hii habari ya kuita maandiko kwa jina Yesu. Maandiko yamesema, si kama imeandikwa. Sina, hayo ni maigizo. Haya maandiko yahamishe yawe wewe. Si amesema yawe wewe, afu wewe sema. Fungua Marko 11:23 tumalizie hapo. 1 2 3 soma. Rudia tena, twende. Aha. Amesema yeyote, si ndio? Amesema yeyote au amesema maaskofu? Amesema mitume na manabii? Amesema wachungaji? Amesema nani? Nani? Yeyote. Yeyote. Na wewe umo? Na wewe umo? Kuna mtu ambaye hayumo kwenye hesabu umo? Amesema nani? Come on, rudia, ni nani? Ehe, alafu yeyote akafanya nini? Atakayewambia kwamba ufanye nini? Uondoka. Alafu uanguke baharini. Awambie tu, asiusukume.
Asipeleke greda, si ndio? Wala bulldozer. Auambie tu. Auambie mlima, ng'oka ukatupwe wapi? Mlima. Mnajua mlima nyie? Come on. Mnajua mlima lakini? Mlima sio kichuguu. Tunazungumzia mlima. Sasa ujue mlima mkubwa kuliko jengo hili. Je, hili jengo unaweza kulihamisha kwa maneno yako? Kimya hapo. Si unaona maneno haya? Haya, twende. Amesema ukiwaambia nini? Kama ukiwaambia mlima ng'oka ukafanya nini? Ukatupa wapi? Alafu wala asione wapi? Moyoni. Oh, okay. Akishauambia asione wapi nini? Moyoni mwake. Asione shaka. Akishauambia. Alafu ila akubaliane na hayo anayoyasema kwamba yamefanya nini? Yametukia, sio yata. Kwamba akishasema imeshatokea. Umeelewa hesabu hiyo? Kwamba akishasema imefanya nini? Alafu yatakuwa yake, si ndio? Kwamba atapata matokeo. Very good. Now sikiliza. Sikiliza. Hili andiko sio kwa ajili ya mtu si wa namna gani, ni kwa ajili ya Mkristo yeyote. Na wanaposema mlima hapo haumaanishi physical mlima. Jambo lolote liwe gumu, liwe ni shida nini, anything. Unaweza kuwa na ugonjwa hapo, una matatizo hapo na kitu gani, that's your mountain. Kwamba limekaa mbele yako, you can't go through. Jambo lolote ambalo limekaa limekukinga, huwezi kuvuka. Kwamba unaweza ukalihamisha ukatengeneza njia ukafanya, badala ya kuzunguka mlima unauhamisha unapita. Si mmenielewa hapo? Na sasa nisikilizeni nimalizie hapa niseme hapa. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Ng'oka. Hii habari ya ukatupwe baharini kwamba nani anakutupa sio biashara yangu. Wewe swala ni kung'oka na ukatupwe wapi? Baharini. Na asione shaka wapi? Asione shaka wapi? Now that's, hapa ndio point ilipo kwamba anaposema asione shaka moyoni mwake, asione shaka manake hili jambo limekuwa la kwako. Kwa mfano, mimi nikikaa hapa hivi, kama sina shaka na jambo, linafanyika tu. Kama nita naomba maji hapo kidogo. Nipatie maji yako. Nipatie maji. Sihitaji hata maji, rudi ukae. Nilikuwa nataka kuonyesha kwa sina shaka moyoni mwangu na maji yanakuja. Kwa sababu ninapomwagiza nipe maji, sina haja, hawezi kuniambia, sio lazima seme tafadhali naomba maji ndio aniletee huyu. No. Kwa sababu nina mamlaka juu yake, nitamwambia Anita nipe maji, wala hajisikii vibaya. Kwa sababu ni mamlaka ya juu yake imemwagiza nini? Maji. Na mimi sina shaka kwamba Anita ataleta maji kwangu. Mnaelewa ninachokisema hapo? Kwa hiyo anasema hili neno ni la, haya maneno ni ya kwangu, niletee maji. Ni maneno ya nani? Siwezi kukaa nikasema maandiko yamesema nikikuagiza. Haya maneno hayajawa ya kwangu. Najaribu kuonyesha jinsi ambavyo maneno haya yanapaswa yawe ya kwako ili ujione sawa sawa na yalivyo ili upate matokeo. Mmenielewa sasa? Haya maneno haya, hii Biblia kama hayajawa ni maneno yako, hayana matokeo. Nakwambia ukweli, hayana matokeo. Always mnayabeba kama maneno ya Mungu. Achaneni na habari ya maneno ya Mungu, yabeba yao ya kwako. Ametupa sisi. Mungu hatumii haya. Sio kazi yake, hii ni maneno yetu, hii ni ya kwetu. Haya ni maneno ya Mungu ametupa sisi. Tuyabebe yao ya kwetu, yatujenge sisi tuwe kama yeye, alafu tu act kama yeye. Sasa utapiga kelele, Baba Mungu, mlango, fungua mlango, mlango, mlango. Uliwahi kuona wapi mtoto wa mfalme anaomba walinzi wamfungulie mlango? Hawamuoni? Hawamuoni? Akifika tu, hata kama amekuja na gari, akipaki gari tu, milango inaanza kufunguliwa apite. Awasalimie, asiwasalimie, wanafungua milango. Kwa sababu ni mtoto wa mwenye mamlaka. Naeleweka ninachokisema hapo? Nasema naeleweka ninachokisema? Naeleweka ninachokisema hapo wapendwa? Haleluya. Nasema haleluya. Uko tayari kwa kazi inayofuata dakika 2 hapa? Simama. Inua mikono yako miwili. Sema, Roho Mtakatifu, asante kwa mafunuo haya. Nasihi neema yako ya kuyabeba haya Na kuyafanya sehemu ya mimi, nitembee nayo kama mimi, kwa jina lako takatifu Yesu. Maneno haya niyabebe ndani yangu, niyabebe kwangu, niyaishi haya, yawe sehemu ya mimi na mimi sehemu ya haya, nitembee katika haya kwa ajili ya ushindi wangu. Omba maombi hayo, sema maneno hayo. Neema ya Mungu ikusaidie. Haya maneno yasiwe tu ya kukopi, yawe sehemu ya wewe. Ninasimama kama jemedari. Neno la Mungu ni neno langu. Maneno ya Mungu ni maneno yangu. Mamlaka ya Mungu ni mamlaka yangu. Uweza wa kimungu ni uweza wangu. Ushindi wa Mungu ni ushindi wangu. Uweza alionao Mungu ni uweza wangu. Na sasa nasema kwa jina la Yesu, hakuna mlima utakaosimama mbele yangu. Hakuna kushindwa, hakuna kushindwa, hakuna kulegea, hakuna kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa ukiwa umesimama namna hiyo, nataka uanze kutamkia jambo lolote ambalo ni mlima kwako, uanze kuliona linaondoka, uanze kuliondoa. Sawa sawa? Anza kulingoa na ulione linaondoka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Go. Ondoa mlima wowote usisimame. Na nataka ushuhuda. Na unaposema uone inatokea, na inatokea. Inatokea.